Well, karibu sana ndugu mdau wa chaneli yetu ya Nature Series. Mimi ni Dr. Nature na kukaribisha sana katika chaneli yetu. Leo tutajifunza somo zuri sana ambalo limekuwa msaada kwa watu wengi sana kwa wakati huu, watu wote ambao nimewafundisha. Naamini hata wewe pia litakufaa sana. Tunafahamu mboga za majani ni kati ya vyakula ambavyo ni muhimu sana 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 kwa ajili ya afya ya binadamu, kwa sababu ina vitu vingi. Ndani yake kuna kemikali muhimu zinaitwa phytochemicals kwa ajili ya kutukinga na maradhi kama saratani na kutupatia afya bora, lakini pia kuna madini mazuri ya chuma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kiwango cha damu kinakuwa vizuri. Kuna vitamins nyingi sana kwa ajili ya shughuli mbalimbali za mwili wetu, lakini pia kuna nyuzi nyuzi kwa ajili ya kuhakikisha mfumo wa chakula unakuwa vizuri. Mboga za majani ni muhimu sana kwa kweli, na watu wengi tumekuwa tukizitumia mara kwa mara, lakini shida imekuja kwa sababu mboga za majani zimeonekana kuwa muhimu sana na watu wanazifahamu. Wazalishaji wamekuwa wakitumia njia zozote wanazoziweza ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuzalisha kwa kiwango kingi ili waweze kukidhi hitaji la soko. Sasa katika uzalishaji huo wamekuwa wakitumia kemikali nyingi ambazo zipo katika mbolea, zipo katika dawa za kuua wadudu, na mwisho wa siku imekuwa ni gumzo, kwa sababu mtu badala ya kupata virutubisho vile ambavyo alitamani aweze kuvipata, anaambulia kuchota sumu nyingi sana kwenye hizo mboga, na mwisho wa siku anaambulia magonjwa ya ini, anaambulia magonjwa ya moyo, anaambulia magonjwa ya mishipa ya damu, anaambulia magonjwa mengi, hata mengine majina yake hayaeleweki, kwa sababu tu ya kuweza kutumia mboga za majani ambazo hazina ubora. Sasa ndiyo maana nikaja na hili somo Nature Series. Lengo letu ni kwamba tuweze kuhakikisha kwamba kila mtu anapata afya bora kwa njia ambayo ni rahisi kabisa, bila kutumia mamilioni ya shilingi kwenda kutafuta mboga sehemu nyingine yoyote. Sasa leo tutaenda kujifunza namna gani unaweza ukapata mboga za majani ambazo hazina sumu kwa 100%. Kuna namna mbili. Namna ya kwanza au general, au kanuni ya ujumla ni kwamba kitu cha kwanza natakiwa ujue, ili upate mboga za majani ambazo hazina sumu, ni lazima uwe tayari kuweza kuandaa wewe mwenyewe mboga hizo, kwa sababu hatuwaamini watu ambao wanaandaa hizo mboga. Tunakuamini, unajiamini wewe pamoja na familia yako kwamba nikiandaa mimi mboga kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lazima nitakuwa makini kuhakikisha kwamba mboga hiyo inakuwa salama kwa ajili ya afya yangu na familia yangu. Kwa hiyo lazima na wewe uhakikishe kwamba ili upate mboga za majani ambazo hazina sumu, lazima wewe mwenyewe uweze kuingia kuhusika kuitengeneza hiyo mboga. Kwa hiyo ninakushauri kitu cha kwanza ni kwamba uwe tayari kuweza kutengeneza bustani ya mboga za majani. Sasa kuna namna mbili ambazo ukatengeneza, haijalishi upo mjini, haijalishi upo kijijini, still bado unaweza ukatengeneza bustani nzuri kabisa ndogo, lakini inaweza kutosha wewe na familia yako. Ni namna hivi. Kitu cha kwanza unaweza ukatumia vimfuko. No, kitu cha kwanza andaa kwanza udongo. Udongo unaweza ukawa ni mfinyanzi, tifutifu, kichanga. Andaa udongo tu wowote ambao unapatikana hapo karibu na wewe. Alafu chukua mbolea ya samadi, mbolea ya samadi yoyote, ya kinyesi cha mnyama yoyote, au vitu ambavyo vimeoza, mimea kama pumba hivi ambavyo vimeoza, samadi kwa kifupi. Alafu sasa udongo ule pamoja na samadi viwe katika kiwango sawa sawa, kwa sababu kama umechukua ndoo moja ya udongo, pia samadi nayo pia iwe ndoo moja. Kwa hiyo viwe katika viwango sawa. Nimetolea mfano ndoo moja. Kwa hiyo utachukua mwingi kadri iwezekanavyo kulingana na aina ya bustani au ukubwa wa bustani unataka kuitengeneza. Kwa hiyo sasa ukishatengeneza udongo huo, unauchanganya na kuwa mchanganyiko. Baada ya hapo sasa unachukua vimfuko au vikontainer vyovyote, kama inaweza kuwa ni ndoo au ni kitu gani ambacho kinaweza kikatunza ule udongo. Kwa hiyo unaweka mle ndani. Alafu sasa hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili unaweza kutumia vingazi kama hivi. Kwa hiyo kingazi kama hiki unaweza ukakitengeneza kikawa na umbo lolote, pembe tatu, pembe nne, vyovyote vile ambavyo utaweza kuvitengeneza, lakini ikiwa kama kingazi. Sasa hii ni njia rahisi sana hata kwa wanafunzi ambao wanasema wanaishi si hostel, wanaishi ghetto, wanaishi popote pale ambapo pamebanana sana. Vingazi ngazi kama hivi unaweza ukavitengeneza tu ukaviweka somewhere pembeni kidogo, ukawa na vitu vinaweza kutengeneza kama hiki, ukatengeneza vyovyote vile ambavyo unaweza ukakitengeneza. Na ukishatengeneza hivyo, tafuta makopo, kopo kama hilo linaloonekana. Kopo la maji au kopo la aina yoyote tu. Kama hili kopo la maji limekatwa, alafu hakikisha kwamba hili kopo umelitoboa toboa pembeni ili kuhakikisha kwamba mizizi Ni mizizi ya mmea utakaopanda uweze kupata nafasi ya kupumua. Kupata nafasi ya kupumua. Kwa hiyo unachokifanya, chukua ule mchanganyiko wa udongo ambao tumeshautengeneza tayari, weka kwenye hichi kikopo au kwenye hivi vikopo. Wakati huo hichi kikopo umekifunga kwenye ubao kama unavyoonekana hapo. Kwa hiyo ukishavifunga vingi vingi vitaonekana kama hivi. Kwa hiyo maana yake ni kile kingazi chetu, alafu baadaye tumefunga hivi vikopo vinavyoonekana hapo. Na ukishavifunga unaweza ukavifunga ukavipigilia msumari, lakini hakikisha tu kwamba hichi kikopo una kidesign such a way kinakaa kwenye ngazi kama kinavyoonekana. Kwa hiyo maana yake vitaonekana hivyo. Unaweza ukatumia kikopo au vile vikontainer ambavyo nimekwambia. Unaweka ule mchanganyiko wako wa udongo, ukishaweka kwenye ule mchanganyiko wa udongo kwenye vile vicontainer, unaanza kumwagilia. Utamwagilia kwa siku 7, yani kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 7 bila kupanda kitu chochote. Kwa hiyo utaendelea kumwagilia hivyo, utamwagilia, utamwagilia. Ikifika siku ya 8 unapanda mbegu zako, aidha ni za spinach au ni za sukuma wiki au ni za mboga yote ambayo sasa wewe unataka kupanda. Utapanda, na ukishapanda sasa utaendelea kumwagilia, utamwagilia, na baada ya mwezi mmoja mpaka miezi miwili, kulingana na aina ya mboga, utajikuta tayari umeshapata bustani nzuri yenye mfumo kama huu. Kwa maana yake ukiangalia pembeni hapo kuna ndoo, ni kama vile kuna kicontainer fulani kime contain udongo na ndani yake kuna mche tayari umeshaota, kuna sukuma wiki pembeni pale, na hizi zingine ambazo ni nyingi zinazoonekana ni spinach ambazo tumezipanda ndani ya makopo hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ilivyokuwa rahisi. Na kitu cha msingi hapa ni kwamba usiweke mbolea ya aina yoyote ya dukani, kwa sababu hii bustani tumeidesign ili iweze tu kutumika kwa ajili ya kutotumia sumu ya aina yoyote. Na pia usiweke dawa ya kuua wadudu ya aina yoyote. Kwa sababu gani? Hii bustani ni ndogo, na kwa sababu ni ndogo sio rahisi ikashambuliwa na wadudu, na kwa sababu utakuwa unaitumia mara kwa mara, yani utakuwa unachuma unakula, unachuma unakula, alafu baadaye zinamea zingine, sio rahisi ikashambuliwa na wadudu. Kwa hiyo utakuwa umeshapata mboga za majani ambazo hazina sumu kwa 100%. Bustani yako kwanza itaonekana ni nzuri kwa design hiyo, unavyoonekana bustani imepanda hewani nzuri na pendeza, ni kama pambo fulani hivi katika nyumba yako. Lakini pia itasaidia hata watoto wako kama unao waweze kujifunza ujuzi katika maisha kwa kutengeneza vitu vidogo vidogo vya hapo nyumbani kwako. Kwa sababu pia mfano bustani kama hii ndefu inavyoonekana hivi, tumekuwa tukitumia ndoo moja ya maji kuimwagilia. Kwa hiyo ni bustani kwanza ambazo hazitumii maji mengi sana kumwagilia kwa sababu ya nature yake ilivyo. Kwa hiyo ni bustani ambayo kila mmoja anatakiwa angalau awe nayo nyumbani, kwa sababu umeandaa mwenyewe na haina sumu hata kidogo. Kwa hiyo ni hayo tu niliyoandalia kutoka Nature Series, lakini kabla sijafunga jarida langu, ni kwamba hizi mboga ambazo umezipanda kila baada ya miezi miwili unatakiwa uwe unazibadilisha. Kwa mfano hapa nimepanda spinach. Hizi spinach baada ya miezi miwili nitakiwa nizibadilishe. Kwenye hilo kopo nililopanda spinach nipande sukuma wiki labda kwa mfano. Na baada ya miezi miwili tena takiwa huu udongo wa kwenye hili kopo ni ubadilishe, kwa sababu tayari utakuwa umeshafanyaje, umechoka. Yaani zile virutubisho vimeshaisha kwenye udongo. Kwa hiyo tunavibadilisha, tunaweka kopo lingine, au kwenye hili kopo tunatoa huu udongo tunaweka udongo mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni rahisi sana kufanya na hakitumii eneo kubwa wala hakitumii maji mengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mmoja natamani nyumbani kwake aweze kufanya. Unaweza ukafanya kwa ajili ya matumizi yako nyumbani, lakini unaweza ukaenda zaidi ukafanya ikawa ni mradi na ukajipatia kipato. Hii ni Nature Series, haiwaachi watu peke yao. Kwa hivyo unaweza kuona iko nzuri namna vile, na karibu sana hii Nature Series. Usisahau kusubscribe, kwa sababu usipo subscribe kuna video nyingi sana zinazokuja utazikosa. Kwa hiyo bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe hapo chini ili tuweze kuwa pamoja katika series yetu. Mimi ni Dr. Nature. Karibu sana hadi hapo tutakapoonana kwenye video nyingine. Asante.